Siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Mama, mbona unalia? Kuna shida gani?
Changamoto mwanangu, changamoto.
Ipi?
Amekuja hapa Mila, amenitukana, ameniambia maneno makali, akasema kuanzia leo hataki kukuona wewe wala mjomba wako, iwe mwanzo na mwisho. Yule mtoto kumbe anaongea kiasi kile,
Asa mama, hilo ndio linafanya unalia jamani.
inaniumiza. Unamjua mjomba wako alivyo.
Hili jambo liko ndani ya uwezo wangu. Mimi nitakutana huyo mimi nitazungumza naye. Sasa unalia nini?
Najua mwanangu nakupambania. Mjomba wako amekuwa ameweka kama vile kisikini kwaye. Ukiongea neno kidogo anakimbilia masuala ya polisi. Kumbe Mila mwenyewe ndio huyo.
Jamani, hili jambo nilisema niacheni mimi nilishughulikie. Na huyu mimi ameshaanza kuingia kwenye mfumo wangu. Sema tu anaita ujanja ujanja, anashindwa kukubaliana na mfumo. Kwa hivyo ana haki ya kuja kuzungumza chochote. Kwa sababu gani? Amenasa. Sasa angekuwa haitaki familia angekuja hapa kulalamika vya nini? Si angetupuza. Anakuja kulalamika kwa sababu anatafuta huruma kwenye familia yetu. Na katika hali ya kutafuta huruma ndio sisi tunampangia kitu gani afate. Huyu amenasa. Yaani kama ni samaki amenasa kwenye ndoano, amemeza mshipi pamoja nini na chambo, hachomoi. Amebaki tu kama kwenye maji anaguguika gugu gugu gugu. Kilichobakiwa nini? Sikuvuliwa tu. Mimi nitajua kitu gani cha kufanya. Hili jambo litaisha kabisa mama. Mjomba mwenyewe ameenda.
Naye katoka sio ngapi naye. Unanisikia mwanangu? Mila amesema kwamba ametuvumilia, amechoka. Tena ametuchoka.
Hebu niachie mimi. Mimi nitalimaliza hili na litakwisha. Sawa mamangu?
Sasa itakuwaje jamani? Na Lakei atajisikiaje? Na wakati kanihudumia kipindi kile mimi sina kitu.
Sasha, nisikilize mimi. Na mimi ndo nimekubali kuwa ujauzito ni wa kwangu. Na nimekubali kuwa nitaulea. Achana haraka.
Sawa. Lakini ni swala la kumwambia Lakei anadai kiasi gani? Huoni kwamba litakuwa swala baya?
Nimekuambia hivyo Sasha kwa sababu asije akasema kuwa alishawahi kuhudumia pesa yoyote. Nataka nimlipe RK pesa yake yote aliyowahi kukuhudumia. Nataka ubaki pleni, alafu nianze kukuhudumia mwenyewe kila kitu mpaka utakapojifungua.
Nalishwa vitamu vizuri najiliaga. Wache watu waimbe, yamewakuta kama ambayo yamenikuta mimi kwa mtoto Doli. Yule mtoto anajua ujue. Sasa hivi kaja na staili mpya, full mahabati. Yaani jana usiku kwanza nikakuta maji ya moto, alafu akananiandalia masotojo masotojo, nikajipigia mambo yangu.
Bob, hauna stori nyingine za kuzungumza?
Makasiriko ya nini mwanangu? Mimi nakupa haya, hiyo tu nimekupa jana, nikupa ya asubuhi. Yaani mpaka nawaza kwa kile kimbao mbao ilikuwa nafanya nini kule, nilikuwa nakwama. Kale katoto kumbe kalikuwa kananichelewesha mapenzi na matamtamu. Siku tatu nne hizi utaniona shavu hili mnyamwezi. Nakula vizuri, naishi vizuri, alafu napata maraha yote yote.
Achana nazo basi hizo stori. Sasa hizo ndo stori gani unaleta maskani? Wewe ni mshamba wa mapenzi nini?
Stori ya habari ya mjini ni Dolini tu hapa. Yaani Dolini ndo kauteka ulimwengu wangu. Sasa mimi sasa hivi nitaongea nini? Na mimi ndo nakula vizuri. Haya ambayo tulikuwa unasikiaga siki ya.
Oya babu. Nisikilize. Mimi hizo habari za mapenzi sasa hivi sihusiki nazo kabisa na usiniletee stori za mapenzi. Kama una stori kuhusu pesa tuzungumze. Stori za mapenzi achana nazo. Wewe mshamba nini?
Hii? Mara moja hii ndio umekuwa hivyo mwanangu. Kuachwa siku mbili tu umeshaanza kuumuka, o mapenzi uyataki. Ungeachwa mwezi we, si ungeenda kujitia baharini we, ili usisikie habari zenyewe za mapenzi. Huyu kolo kweli huyu. Niacheni mimi ni faidi ile mautamu kwa mtoto Dolini. Kwanza sasa hivi ka glow.
Mimi nimeshalilipua nyumbani. Nimemwambia mama kwamba sasa hivi niko na Sasha na sitaki kusikia kitu chochote. Kwa sababu imefika hatua sasa nimeshachoka sasa kujibana bana.
Alakei, Sasha alikwambia uambie?
Hivi nyi wanawake mnatakaga nini katika maisha yenu? Bado mnataka kuniwekea vikwazo? Eh? Sasha nimemkuta hana msaada wowote. Mimi nimejitolea kumsaidia. Tena na penyewe bado I see.
Lakini mimi mara ya mwisho kuongea na Sasha aliniambia amekupa time kwanza uvumilie.
Sasa mimi muda wa kusubiri sina kwa kweli. Nimeshalilipua na liwala na liwe.
Alakei.
Mama, nataka umwambie RK aseme pesa zote alizotumia kwa kumhudumia Sasha. Nataka nimrudishie pesa zake, nianze kumlea mwenyewe mwanamke wangu.
Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Unataka kupambana na mdogo wako? Huoni aibu? Kwa nini wewe usiendelee na Sania ukamwacha mdogo wako awe na Sasha? Wewe ulishasema umtaki Sasha. Kwa nini tuendelee kuliongelea hilo swala kila siku? Kwa nini wewe hivyo? Unapambana na mdogo wako ili weje? Uone aibu kaka mkubwa wa familia?
Nimeshasema mama, na siwezi kubadilika. Siwezi kuletea dharau. Siwezi kuletea dharau na mdogo wangu kirahisi rahisi tu. Isitoshe RK bado nasoma na hana chochote. Hizo pesa zenye anategemea zinatoka kwetu mifukoni mwangu. Mwambie RK atulie. Mimi ni mlee Sasha. Kwanza hapa nilikuwa nimekaa nafikiria ni jina gani zuri nimpe mwanangu mtarajiwa, ambalo linagawanyika. Kwa kike akija nitafute jina lake, na akija wa kiume nitafute jina lake.
Karibu.
Nyuso zenu zimesawajika. Kuna msiba,
Anko, acha tu. Kiukweli mambo yameharibika. Yaani sasa hivi natafutwa na polisi mji mzima. Na mbaya zaidi wameshajua kama nipo kijijini huko. Hiyo ndio inazidi kunichanganya na nichanganya. Sasa sijui nikimbie na huko kijijini, lakini nitaenda wapi?
kuna umri na namba.
Yaani mwanangu, ndio maana nikakwambia huyu mjomba wako nahisi kuna mishipa hii miwili kichwani hakuna.
Sasa ndo angesikia maneno ambayo mimi ameyasema hapa leo.
Yaani, na ndio maana mimi naogopa. Ukaondoka.
Hey.
He, wow, karibu.
Nimekuja kwa ajili yako mpenzi. Niambie.
Nimefurahi kuitikia wito wangu, lakini mambo hayako sawa.
Mambo yako sawa kivipi tena? Unahitaji pesa nikuongezee? Unajua mimi sijaenda Morogoro kwa ajili yako, na hata likizo yangu yote nimespendi na wewe. Kumbuka hata nyumbani sijaenda. Yote ni kwa sababu nilitaka niwe huru kuwa na wewe.
Kila kitu kiko sawa.
Wow, nafurahi kusikia hivyo. Na ujue mimi lengo langu natamani sana kukuona ukiwa na furaha. Na ukiwa na furaha hata mtoto anakuwa vizuri. Right? Haya, niambie sasa. Shida ni nini? Umenimisi au? Unajua Sasha, mimi sio RK wa kipindi kile. RK wa sasa yuko tofauti kabisa. Yuko romantiki sana. Sema chochote ambacho unahisi hakiko sawa, then nitafanya kwa ajili yako.
Okay. Tangu umeanza kunihudumia, umetumia bei gani?
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my